Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako Mungu ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba, tunakushukuru, mkono wako wa neema umetutegemeza siku nzuri ya Jumamosi ya leo tulivyokuwa tukikutumikia. Baba, tunakushukuru wewe ambaye umeruhusu kuingia na kutoka nasi na neema yako imetuatamia kwa namna ya kipekee. Tusamehe tulivyoshindwa kutimiza wajibu wetu ambao tulipaswa kuutimiza katika kulitimiza kusudi lako jema ambalo leo ulitaka tukalitimize. Lakini pia tusamehe tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako. Tusamehe tulivyowanenea watu wengine maneno yasiyofaa. Turehemu Mungu na ututakase kwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Na neema yako Mungu ninaomba iwe pamoja nasi tena jioni ya leo unapoenda kusema nasi kwa habari ya neno lako la kinabii jioni ya leo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ni kushukuru kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuambatana katika kulitumikia kusudi la Mungu. Mimi ni kushukuru pia wewe ambaye kwa sehemu umekuwa ukituombea. Kama kuna mazingira yoyote umekuwa ukibarikiwa na hiki ambacho tumekuwa tukijifunza na hivi ambavyo tumekuwa tukiambatana pamoja kwenye maombi, ninaamini kwamba kwa sehemu unatuombea, unatutakia baraka. Mungu akubariki pia kwa dhabihu zako na sadaka zako zote ambazo umekuwa ukitoa kwa ajili ya huduma yetu hii, tuweze kuifanya kazi ya Mungu katika mazingira tofauti tofauti ambayo Bwana amekuwa akituruhusu kuifanya kazi yake. Mungu akubariki. Sadaka zako sio bure katika Bwana. Mungu wa neema yote akuandishe kwa wingi katika jina la Yesu. Na ninamwamini Mungu ataendelea kukufungulia malango ya mbinguni na kukubariki. Nimekuwa nikizungumza jambo hili kwa urefu sana kwa habari ya kile ambacho Yesu anatufundisha kwa habari ya kuwasamehe watu wengine kama ambavyo sisi tunawasamehe. Kristo mwenyewe anatufundisha tunapoomba tusiache kuomba ombi hili. Unajua ni kwa nini Bwana Yesu anatufundisha kuomba ombi hili? Kwa sababu kikawaida mioyo yetu ya kibinadamu ni mioyo yenye ubinafsi. Mioyo yetu ya kibinadamu ni mioyo ya kujihesabia haki. Mioyo yetu ya kibinadamu ni rahisi sana kujiona sisi ni watakatifu kuliko watu wengine. Ndio maana Bwana anasema ombeni mnapomwomba Mungu Baba, ombeni kwamba Baba utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wengine. Kwa kuomba hivi, hata kama mioyo yetu inajiona ni wabinafsi, Mungu ataachilia mioyo ya msamaha ndani yetu. Kwa nimekuwa nikijifunza nawe madhara kadhaa yanayotokana na moyo wa kutokusamehe. Nilikuonyesha madhara ya kimwili, kiakili na kihisia, na asubuhi nikagusia kidogo madhara ya kutokusamehe, madhara ya kiroho katika kutokusamehe. Nilisema asubuhi, tunaposhindwa kusamehe watu hatuwezi tukampenda Mungu. Never ever. Tutaonekana ni wanafiki tu mbele za Mungu. Lakini nikakuahidi pia jioni nitazungumza. Hili somo ni refu sana, tutatembea nalo nafikiri kwa muda wa kutosha, lakini kwa leo nitazungumza pointi moja. Kesho sitazungumza kwa habari hii kwa sababu kesho ni siku maalum ambayo huwa tunapenda kuomba na kujifunza kwa habari ya nguvu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nafikiri tutarudi jioni kwa kesho, alafu Jumatatu tutaendelea. Lakini jioni ya leo ninataka niseme nawe mpendwa mwana wa Mungu, moja ya madhara ya kiroho yanayosababishwa na moyo wa kutokusamehe ni namna ambavyo kutokusamehe huwa kunazuia maendeleo yetu ya kiroho. Na tunaposhindwa kuwa na maendeleo yetu ya kiroho husababisha hata watu wengine washindwe kuendelea. Nitakueleza hili jambo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: wakati huu Musa akiwa anajiandaa kupumzika baada ya kuwa ameambiwa na Mungu kwamba hutavuka kwenda Kanaani kwa sababu ya makosa ambayo uliyafanya, Musa akaanza kuwa remind watu, akaanza kuliremind kanisa, akaanza kulikumbusha kanisa yale ambayo Mungu alikuwa anasema. Na kama wewe ni msomi wa Biblia utagundua kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu kimoja ambacho kimejaa unabii mkubwa sana. Kimejaa unabii mkubwa sana. Kwa hiyo akaanza kueleza mambo mengi. Moja ya jambo ambalo aliwaeleza, Aliwaeleza namna ambavyo uovu huwa unasafirishwa kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Kumbukumbu la Torati 5:9 anasema, alipokuwa anawaonya kwa habari ya misanamu na miungu mingine, akasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Iko hivi, tunapokuwa na mioyo ya kutokusamehe, weka hili kwenye moyo wako, na kwambia roho hiyo itasambaa kwenye uzao wako wote, hata kizazi cha tatu na cha nne. Fuatilia historia za familia fulani fulani. Wewe fuatilia, utakuja unielewe, utakuja unieleze vizuri. Fuatilia historia za familia fulani fulani, utakuja kugundua kuna spirit, kuna roho inatembea ambayo uliiona labda kwa babu yao, unaiona kwa baba yao, na sasa unaiona mpaka kwa jukuu. Roho hiyo hiyo. Amini hili jambo, roho huwa zinasambaa kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Ndio maana utasikia ukoo ule wakorofi. Kwa nini? Ni kitu ambacho kinatembea kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Ukoo ule hawadumu kwenye ndoa. Spirit inatembea kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Asipopatikana mwana wa ufalme aliyekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo akaivunja hiyo laana, utashangaa ukoo ule unaendelea kusambaratika, unaendelea kuwa affected na hiyo spirit. Kwa hiyo unapokuwa unashindwa kusamehe, inaathiri uzao wako kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Lakini kama haitoshi, mpendwa mwana wa Mungu, tabia ya kutokusamehe na kuachilia uchungu ndani yako huwa inakusababisha marafiki zako, familia yako, ndugu katika kanisa na maeneo mengine wakushangae. Wanashindwa kubali, yani hawawezi wakauona ushuhuda wako wa Kristo ndani yao. Hawawezi wakabarikiwa na huo ushuhuda. Wanajiuliza kama Ukristo ndio huu, ushuhuda uko wapi? Kuna sababu gani na sisi kuwa na sisi wa Kristo katika mazingira kama hayo? Tunaposhindwa kusamehe, tunajiingiza kwenye shida ya namna hiyo. Tunajiingiza kwenye shida ambayo ushuhuda wetu unakuwa doubted. Unakuwa doubted. Maandiko kwa wingi sana yanahusisha uchungu na nyongo na kueleza kuwa ni kitu ambacho kinaweza kukua na kuenea na kuwaumiza watu wengi sana. Inaeleza hivyo kwamba uchungu na kutokusamehe huwa ni kitu ambacho kinaenea na kuwaumiza watu wengi sana. Kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari ule wa 23, Biblia inasema hivi: kwa kuwa na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo. Lakini pia Waebrania 12, Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Roho ya kutokusamehe ambayo mara nyingi huwa inaachilia uchungu, huwa kitu hiki kinaibuka na kusababisha unajisi kwenye maeneo mengine. Unaweza ukasababisha unajisi kwenye kundi, unaweza ukasababisha unajisi kwenye kundi leno la maombi au kwenye kanisa. Ndio maana Bwana Yesu aliwaagiza watu kusamehe mpaka 7 mara 70. Aliwapa changamoto kwa mtindo wa maisha wa msamaha ambao aliutoa yeye mwenyewe, uhuru unaotokana na matokeo ya kusamehe. Akasema sio tu mara 7, lakini mnapaswa kusamehe 7 mara 70. Kiwango kikubwa sana, mpendwa mwana wa Mungu, cha kusamehe. 7 mara 70 Ni kiwango kikubwa mno, kiwango kikubwa ambacho tunapaswa kujifunza wana wa Mungu kuweza kuachilia msamaha. Sio kiwango kidogo. Nitakueleza Jumatatu, nitakueleza kwa upana mkubwa sana madhara ambayo tunaweza tukayapata ya kiroho hasa kwenye maombi yetu. Nitakueleza jambo hili kwa upana sana. Kama umekuwa ukisumbuliwa na roho ya uchungu, kama umekuwa ukisumbuliwa na roho ya kutokusamehe, ndugu, uchungu huwa unatunajisi. Uchungu huwa unatuchafua. Kama ambavyo zinaa inaweza ikatuchafua, ikatufanya kuwa najisi, uchungu, kutokusamehe kuna tunajisi vile vile. Kutokusamehe kuna tunajisi vile vile. Na si tu hivyo, inatunajisi na kusababisha kundi kunajisika. Kundi linanajisika kwa sababu ya moyo wako wa uchungu, wa moyo wako wa kutokusamehe, wa moyo wako shina la uchungu limekaa ndani yako. Hakuna mbingu kwa mazingira namna hiyo. Weka mkono wako kifuani niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, kama uishivyo, ninaomba kwa ajili ya moyo huu wa uchungu wa baba huyu. Ninaomba kwa ajili ya moyo uchungu wa mama huyu. Ninauponya na kuuganga kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Ninauganga na kuuponya kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, wewe uliyeachilia msamaha pale msalabani, nami ninaachilia msamaha ndani yake, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia Mungu neema yako ndani yake, neema ya kusamehe. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamuinue mtoto wako huyu. Ninaomba Mungu ukamuinue Mungu, achilia moyo wa msamaha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu naachilia neema yako. Lakini pia ninaomba Baba kwa ajili ya ulinzi wako usiku wa leo, mtoto wako huyu anapoenda kupumzika na malango ya nyumba yake, Baba, nina dhabihu mikononi mwako. Ninaomba Mungu ukamfadhili, ninaomba Mungu ukamlinde, ninaomba Mungu ukamjalie kuwa salama katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba ikawe juu yake, na Mungu ukapate kumfadhili katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikusihi sasa, wengi wetu kesho ni siku ya ibada. Ninaomba uibebe ibada yako ya kesho. Ibebe ibada yako ya kesho kwenye maombi. Hakikisha unaomba kwa ajili ya ibada yako ya kesho. Acha mazoea ya kijinga kwenda ibadani bila kuiombea ibada yako. Unamaliza wiki nzima bila kuiombea ibada yako, halafu eti unataka kwenda ibadani eti ukabarikiwa wakati wewe mwenyewe hujaiombea ibada. Hakikisha unapata dakika kadhaa ambazo utaiombea ibada yako. Na kesho ninakuahidi, kama utaiombea ibada yako, kesho utakapoenda kwenye ibada, Mungu hataacha kusema nawe. Unapoenda kwenye ibada halafu inaisha ibada hujasikia Mungu akizungumza na wewe, tafsiri yake ni nini? Hukuwa umejiconnect na Mungu tangu Jumatatu. Jiconnect na Mungu hata kwa dakika chache jioni ya leo, Mungu aweze kuandaa moyo wako kusema nawe kesho katika ibada. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagiro. 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.